Eneo lolote ambalo hata watu wengine hawezi kukaa. Na Mungu ndivyo anavyofanya. Na Mungu huwa haangalii una fedha, huna fedha. Mtu mdogo tu Mungu anaweza akamtambulisha, akavishwa vazi la utukufu. Watu wakiangalia wanajua huyu kuna vitu amebeba.
Wakati wewe unasema ngoja nikatafute hela, Mungu anaye anakaa anakuambia ili upate hiyo nitafute mimi kwanza. Ukinipata mimi unapata hiyo unayotafuta.
Bwana mmoja anasema vita si vyako, vita ni vya Bwana.
Roho Mtakatifu anakusemesha kwamba ni wakati ambao unatakiwa uchukue jukumu la kuingia kwenye maombi kushughulikia hiyo ndoto.
Na hakuna utajiri unaopatikana bila jasho.
Kama ni jambo zuri, atakwambia ingia uombe ili uweze kutokea katika ulimwengu wa mwili.
Na ndio maana unakuta wanaotajirika kwa njia hizo wana machozi makubwa sana ambayo wewe huwezi kuyaona.
Mungu ametuwekea sheria ili tufanikiwe. Kuna sheria za process za kufuata.
Kwenye haya maisha yako, kila mmoja Mungu kuna mahali anatakiwa kuwa.
Ndipo utakapoifanikisha njia yako na kisha ndipo utakapo.